You call yourself Opa?
No, people called me. Naongea na Kikolea mle yani.
Ah, ah.
Ndipo nilipokuja kukutana na Mika.
Ah, labda hiyo ni kati ya kitu ambacho kinamwandaa mwandishi wa habari. Mimi walikuwa wananiuliza story, mjini kuna story gani? Nini nini? Nawapa habari.
Hapa store. And mind you, unamfahamu Azaboy?
Eh.
Azaboy mimi nimesoma naye shule.
Ah, Azaboy huyu mpumbavu.
Azaboy Huyu mpumbavu sana. Azaboy alikuwa na rap sana, alikuwa anaimba sana.
Eh.
Umeona? Alafu mimi wakati huo nilikuwa niko dance.
Kwa hiyo rap dance.
Eh, Azaboy alikuwa anaimba sana, usione vile unachakalika sana. Wewe ulikuwa ni mtu wa media sana. Kuna wakati nilikuwa nakuona unajirekodi, alafu mimi nilikuwa napenda sana hayo mambo.
Eh. Another beautiful day. Tunakutana ndani ya Gzebest Funny and Lifestyle. You guys, hatujafanya video na Paul muda mrefu sana.
Muda mrefu sana. Tangu mwaka 2023.
23.
Tangu ya
23 ndo tulifanya video afu akapost kwenye YouTube channel yake.
Yeah.
Alafu channel yake ikapotea.
Ikapotea, ikaibiwa.
Yeah, ikapotea. Then uzuri mimi nilikuwa na ile video nikaipost tena kwenye channel yangu.
Okay.
Kwa hiyo ipo kwangu.
That's nice.
Yes, so today tumekutana hapa. Tunachora huku tunapiga stori za maisha. Unajua toka hiyo 2023 hatujaonana tena.
Yeah, tangu 2023. Hivi hatujawahi kuonana tena?
Hatujawahi.
Hatukutana kwenye Friends of Jesus.
Hatukukutana, yani wewe ulikuwa sehemu nyingine, mimi nilikuwa sehemu nyingine.
Ah, okay.
Yeah,
Yeah, nilikuwa nikisikia habari zako.
Ah ah.
Nilikuwa nikiona kuona mtandaoni.
Habari zangu gani hizo?
Nilikuwa nakuona mtandaoni.
Habari zangu gani hizo?
How is it so far? How is life?
Oh, God is good.
God is good.
Yeah.
Naona unazidi kupendeza.
Mungu anatupambania. Hata wewe unajua umebadilika.
Nimekuwaje?
Yaani umekuwa.
Kwa zamani nilikuwa naonekana mdogo au?
Eh, ulikuwa unaonekana mdogo.
Mtoto.
Alafu mambo mengi.
Mambo
Mambo mengi. Sasa hivi unaonekana kijana wa Yesu.
Mimi kijana wa Yesu.
I don't know.
Kijana wa Yesu tangu muda mrefu.
Maybe kwa sababu hivyo sijakuona muda mrefu.
Labda.
Eh.
Mimi mtoto wa Yesu since day one, like, since I was born. Like, I'm a child of God.
Okay.
I'm a child of Jesus.
So guys, Tupo hapa na Paul Justin na tutakuwa tunapiga story mbili tatu. Yeye amechagua kuchora mchoro wake, hataki nione, na mimi pia nachora kitu changu, afu baadaye tutaambiana zinamaanisha nini. Au unataka kunichora?
Kwa nini? Yeah. Like the idea ni kwamba kila mtu atachora mchoro wake and then baada ya kuchora kila mtu ataanza kuelezea ni kwa nini amechora mchoro huo, huo mchoro una maana gani kwake, una thamani gani kwake. So that's it. So we are going with session one.
Yeah, tunachora huku tunapiga story.
Session one, Okay.
Yes.
What will be your first question? Au utaniuliza
Mimi bana Paul, nataka kujua about
about
maisha umeonaje toka 2023 ulivyomaliza hadi saa hizi, yani matarajio yako ndo ambayo unayaona saa hizi, yani kwenye maisha yako.
That is a nice question. Kwamba tangu nimemaliza chuo, rudia swali lako tena.
Yani tangu ulivyomaliza chuo mpaka saa hizi maisha yakoje? Je, yale uliokuwa unatarajia wakati upo chuo ndio haya ambayo sasa hivi yapo?
Okay.
Yeah. Ulikuwa unajiona hapo?
Life after college. Actually, life after college nimemaliza 2023. Maana yake mpaka sasa hivi it's more than 3 years. Yeah. Being honest, maisha ni mazuri kiukweli. Na ni mazuri kwa nini? Sisemi kwamba ni mepesi au sijui na nini, maisha ni mazuri na ni kwa sababu nimeaccept. Nimeaccept flow ya maisha jinsi ambavyo inaenda.
Okay.
Yeah. Of course mi wakati namaliza chuo siku expect kwamba kuna maisha fulani ambayo nayatarajia kwamba okay, baada ya kumaliza shule natarajia kwamba itakuwa hivi sijui nani na nini.
Itakuwa hivi.
One of the thing ambayo I remember nilikuwa ninawaza kwamba baada ya kumaliza nitasoma masters, lakini unfortunately mpaka sasa hivi sijaenda na unajua ukishashika pesa mkononi kurudi shule tena it's quite difficult, but that's not the case.
Haujaendelea.
But I thank God, namshukuru Mungu kwamba baada ya chuo maisha yameendelea kuwa mazuri, nimekuwa nikijifunza. Actually niseme nimekuwa nikijifunza sana, yani vitu vingi sana, vitu tofauti. Kuna namna ambavyo nilikuwa nayaona maisha, kuna namna ambavyo nilikuwa nachukulia maisha jinsi yalivyo katika kila sekta, kazi, mahusiano, Imani, I mean faith. Kuna namna ambavyo nilikuwa nachukulia jinsi mambo yalivyo, lakini it's quite different. Kwa hiyo maisha yamekuja kuna vitu vingi sana ambavyo nimejifunza, kwa sababu kwa wakati huo wote nimekuwa chini ya watu, I've been under some people, I mean someone ambaye ananimentor. Nimekuwa nikifanya naye kazi kwa muda mrefu sana, ni kaka yangu na nimekuwa nikijifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo one of the thing ambayo naweza kusema maisha baada ya chuo, nimekuwa ni mtu ambaye nikijifunza vitu tofauti tofauti day by day.
Daily. Okay, umeongelea hapo swala la faith.
Yeah.
Ukijilinganisha na chuo na saizi, kuna utofauti?
Yeah, utofauti upo mkubwa sana. Utofauti upo mkubwa sana kwa sababu mimi okay, mimi nimezaliwa familia ya Kikristo. Nimekulia kwenye familia ya Kikristo na nimelelewa na babu yangu na bibi yangu. And my granddad was a bishop Katavi huko. So I was born in church and raised in church. So mi Ukristo nimeukuta nyumbani, sio unaelewa. Kwa hiyo lakini vile ambavyo nilikuwa nauchukulia Ukristo na sasa hivi of course ni tofauti, sababu unajua mara nyingi kuliaga kanisani kuna namna ya kuchukulia mambo ya kanisani,
Yani umeokoka kwa sababu wokovu umeukuta.
Lakini baada ya kukua na kuexperience nini na kumexperience Mungu yeye mwenyewe, kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana. Yeah. And then yeah, hivyo kumuona Mungu kwenye maisha yako nini day by day it change something.
Ah, kadri ambavyo unaona anavyotenda ndivyo ambavyo unazidi kuamini.
Yeah. Exactly.
Okay. Kwani Poe ni kabila gani? Msukuma.
Hello, that is the hardest question ambayo siku zote waga sipendi kulitaja, kulisema.
Kwa nini?
Yeah, yani that is a very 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 crucial question ambayo watu wengi sana waga wananiulizaga, "Wewe ni kabila gani?
Wanajiuliza.
Wewe ni kabila gani?" And then I just end up smiling because it's a very
Controversial.
Yeah, controversial question and na sio kwamba haieleweki, it's because I try to think what people are going to think after knowing my tribe.
See, it's just a tribe.
So I don't want people to I don't want people to judge me.
Sio kwamba ni kabila tu.
Yeah.
Okay.
But kitu ambacho naweza nikakisema, watu wengi sana waga wananifananisha na Wachaga, watu wengine wananifananisha na Wasukuma, wengine wananifananisha na Wanyaturu. But mimi ni Mtanzania. Yeah.
Okay.
Mimi ni Mtanzania.
Tanzania tu.
Yeah.
Sawa, kama umegoma kusema nini? Kusema kabila lako. So, wewe unapenda kufanya nini kwenye muda wako wa ziada?
Muda wangu wa ziada?
Yaani muda ambao wewe hauna shughuli yoyote, yani unapenda kufanya nini?
Kwenye muda wangu wa ziada, actually mimi huwaga sinaga muda wa ziada. Mimi sinaga muda wa ziada, na hii kitu amenifundisha my brother Mika Chavala. Mika Chavala yule jamaa anafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo ni kitu ambacho amenifundisha yule jamaa kwamba muda wote ni kufanya kazi.
Kwamba muda wote ni busy.
So every single time is doing work, doing work. Mimi muda wote nafanya kazi. Nikilala nafanya kazi. Yaani nikilala nikijitingisha tu kidogo nafanya kazi. Nikifanyaje nafanya kazi. Kwa sababu I spend most of time nikiwa niko nafanya kazi.
Okay.
But ikitokea kwamba I'm not doing work, sipo nafanya kazi, huwa napenda kukaa na marafiki zangu. I have friends. I love, napenda sana nikiwa nao, wanani inspire sana. Christopher Genuine pamoja na Ramik
Ah, ndio marafiki za. Na nataka nikuulize.
pamoja na Revocatus Thomas. I love like being with them and ni watu ambao najifunza vitu tofauti tofauti kutoka kwao. And another thing, huwa napenda ku watch movies.
Ndio huo muda wa ziada nilikuwa nauzungumzia.
Angalia movie. Nikiwa sipo nafanya kazi, yaani sina muda wa ziada, yaani Leo nimechoka, so I watch movie.
Ukiwa umechill yani.
Another thing, I listen music. Mimi napenda sana music, gospel music.
Who is your favorite?
Like music, gospel. Mimi napenda gospel.
Yaani msanii gani wa gospel, mwimbaji gani wa gospel anakubariki?
Ah, okay.
What?
Mimi waga nasikilizaga mziki mzuri wote ule, lakini Kuna waimbaji ambao nikiwa nasikiliza nyimbo zao huwaga ninafurahi sana. Kwa mfano kuna Rehema Simfukwe, napendaga nyimbo zake. Napenda sana nyimbo za Paul Clement. Napenda sana nyimbo za nani huyu anaitwa nani? Boaz Duncan.
Boaz Duncan.
Yaani ni nyimbo nyingi sana ambazo napenda, but recently kuna binti moja hivi ambaye kuja kuni surprise, anaitwa sijui nani, nimesahau jina lake.
Saba saba.
No. Kuna binti moja hivi aliimba, yaani ule wimbo naupenda sana, unaimba.
Who? Wimbo gani? Ukiimba mimi nitaujua.
Unaimba "I speak in tongues for the Holy Ghost yo."
Yuko Bongo au ni Nigeria?
Ay, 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 ay. I love that song, man.
Hiyo sijaijua hiyo.
That song is deep. Napenda sana hiyo nyimbo hiyo binti.
Okay.
Yeah, anaitwa, nimemsahau jina lake, lakini I think
Ni Nigeria Mbongo?
No, ni Mbongo, Mtanzania hivi.
Kumbe?
Nigeria, Mbongo. Yeah, ni Mbongo. I mean, so that is my favorite song for right now.
Tamtafuta.
Even though niko na nyimbo zingine ambazo napenda, lakini that one is nice.
Okay.
So umeniuliza kwamba what is my favorite food?
Your favorite food too.
Ah, mi napenda wali maharage. Napenda wali maharage, napenda. Yaani kitu chochote kile kinachohusisha maharage, I'm down on that.
Chakula cha kibongo.
I love beans, I love rice, I love ugali. Yeah, napenda pia samaki. Yeah.
By the way, how did you feel ulipopoteza your YouTube?
I felt so bad sababu nilikuwa na video zangu nyingi sana ambazo nilikuwa nazipenda. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda kutunza kumbukumbu.
I see. Hata mimi. Hivi unajua mimi napenda kutengeneza kumbukumbu.
Kwa hiyo yeah, napenda sana kudocument vitu, so nijisikia vibaya sana.
Yaani nikipoteza. I see. Na hauwezi kuvipata vile vitu, yaani au kuviweka sehemu.
No, sikuvitunza kwa bahati mbaya. Sikuviweka sehemu nyingine.
Ila unafanya vizuri kwenye hiyo new channel.
Huh?
Channel yako mpya.
Oh yeah?
Unafanya vizuri sana. Sasa kwenye video ya mwisho ambayo umeiweka hii kuhusiana na branding.
Yeah.
Lakini pia ile event uliendesha vizuri sana.
Thank God. Thank you. Thank you for that.
Okay.
Yeah.
Sawa. Okay, your dream country ya kwenda?
My dream country is South Korea.
Eh, Opa.
Yeah. That's why.
You call yourself Opa?
No, people called me Opa.
Ah, ah. Hebu niambie kwanza historia hiyo jina imetokea.
Story ya jina, story ya jina Opa.
Eh.
So, story ya jina Opa, it's very interesting kwa sababu ilikuwa kipindi nipo advance. Sasa advance mimi nimesoma shule moja inaitwa Royal, ipo inapatikana Mwanza, ipo Mwanza.
Okay.
So hiyo shule
Ndio umesoma na nani?
na Robert Mihayo.
Anaitwa nani? Robert Mihayo. Yes, my friend, my good friend.
Robert Mihayo, he's my best friend until now, even though we don't keep in touch, but tangu shule alikuwa ni roommate wangu, umeona, alikuwa ni HP. He was my friend, he was my classmate, I just like that.
Mkakutana tena chuo.
Yeah, after tukakutana tena chuo.
Nice.
Yeah. So wakati nipo chuo, mimi nilikuwa naangalia sana series za Korea.
Kwa hiyo wakakuita Opa.
Nilikuwa napenda sana series, yani K-drama was everything to me. And mind you, napenda yeah.
You love nani romance wewe? Romantic movies.
No, sio romance.
Kwani kuna kwani movies za Korea zipo za action?
It's not about romance. Yeah, mbona zipo nyingi sana.
Kweli?
Yeah, zipo nyingi sana. Sema ndo hivyo, kwenye action zao pia kuna romance hivyo hivyo, but movie ambazo, yeah. Kwa hiyo yeah, nilikuwa napenda sana kuangalia series za Kikorea nini.
Okay.
Kwa hiyo ilifika kipindi nikawa niko very addicted na series za Kikorea. And then nikaanza kujifunza lugha ya Kikorea online, nikawa najifunza kupitia YouTube.
We. Oh.
And mind you, wakati najifunza ndipo nilipokuja kukutana na Mika kupitia YouTube.
Ah, maana Mika alikuwa kule.
Watu wengi sana waga wanajiuliza, poa, Mika umekutana, unajua ndio watu wengine wanadhani ni kakaangu kabisa tumbo tumbo.
Eh, kwa sababu mnakuwa pamoja sana.
But huko ndo niko kutana na Mika wakati najifunza, kana najifunza sana Kikorea.
Alikuwa na YouTube anafundisha.
Yeah, alikuwa na YouTube. Alikuwa anafanya vlog.
Okay. Okay.
So yeah, so wakati najifunza nini, Lugha nini, kwa hiyo nikawa napata vitu ya ABC nini za baadhi ya vitu. Kwa hiyo
Ndo ulivyojua jua.
ndo sasa Darasani kwa ikifika wakati darasani pale tumekaa, tukiwa tumekaa darasani, ulikuwa unakuta watu wanafanyaje, wanapiga stori za movie za series.
Ona teacher anakuja kuangalia tunachokifanya. Tunaelekea kweli? Huyu ananidanganya.
Sema tu hapa hivi utakuja utarudia tena baadaye kuweka rangi ili iwe nzito kama inavyoonekana.
Ah, okay.
Na hii pia utaweka, yani utakuwa unapaka rangi nyingi nyingi. Alafu ukiwa unabadilisha rangi moja kwenda rangi nyingine.
Nioshe hii.
Hii nyeupe unachana, hii nyeupe achana.
Ah.
Hii nyeupe ilikuwepo kwa ajili ya unaona vipepeo wanakuja vyeupe.
Ah, okay, sasa nasema hii rangi gani mbona
Hii hapa.
I'm a good painter. I'm a good painter.
Hii hapa.
Ah, wapi?
Kwanza hapa ingetakiwa nikuongezee iwe na nyeupe nyingi. Ila ndio hii hapa.
Nyeupe inachanganywa na pink kwa umbali, si ndio?
Ila tu Unaweza ukaitumia hivyo hivyo.
I know how to mix. Alafu utaniongezea nyeupe, si ndio?
Ama unaweza ukaamua tu rangi iwe hii hii na hii ndio hizi tatu.
Ah.
Hii nyeupe itakuja itatumika kwenye hivi vipepeo kwa ndani.
Vidude. Sawa. Sasa hapa nishaanza, niache.
Hamna.
Niendelee.
Sasa hivi brush ukiwa unaosha, unaiosha kama hivi. Ukiwa kwa chini. Ikitoka huku inakuwa rangi yote inakuwa imeisha yani.
Ah. Na maji. Ah.
Artist tunachafua mpaka brush kwa juu.
Mbona unanichamba tena artist?
Haya, sasa unakausha kwanza maji.
Okay.
Kwa hiyo brush inakuja ikiwa safi. Hii ikiisha unaniambia tunakuletea nyingine.
Sawa. Jirani yangu hapa anaendeleaje? Unaona anachora vitu vizuri kunizidi.
Bro, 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 naomba na kidogo.
Ai, ai.
Zungusha zungusha nini? Nisha press hapa. Fanya vi press hapa.
Kwamba anaweza kuliko mimi po.
Unaweza ukarekodi ukazungusha zungusha nini hapo kamera.
Hivyo.
What is. Kwa hiyo baada ya pale, kwa unajua darasani nini? Kulikuwa kuna zile moments, unajua wanafunzi mkishachoka nini, yani mmechoka wanafunzi. Yani hamna issue yoyote ile, yani kwa muda wote ni story. Kwa hiyo kuna muda wa story za movie. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa nawasimuliaga story story za movie nawasimulia.
Movies.
Sasa wakati nikiwa nawasimulia story, ulikuwa unakuta naongea na Kikolea mle yani. Sasa ndo kuna mabinti fulani hivi, mmoja anaitwa Sala Jumapili, mwingine anaitwa hapo sawa. Hapo sawa. Sala Jumapili, mwingine anaitwa okay, sawa, asante. Kwa hiyo yupo Sala Jumapili, mwingine anaitwa guys, hii mchoro wangu nimeshamaliza kupaint draft ya kwanza, so anaenda kukausha kwanza, afu then itarudi mimi nitaendelea na mchoro.
Kukausha.
So mwingine alikuwa alikuwa Sala, anaitwa Sala Jumapili, mwingine alikuwa anaitwa Elizabeth Mtaki.
Kwa kina Sara hao ndo alianza kuita
Ndo baadaye wakaanza kuniita Opa, Opa.
Ukalipenda.
So kila mtu Opa, Opa. Hapo baadaye ikasema mbona hili jina limekaa very soft. I don't like it. Lakini baadaye nikawa nasikia Opa, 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 so likakuwa shule nzima. So sasa ikawa imetokea sasa.
Ikawa ndo nickname.
Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Mambia, ulikuwa unamfahamu Enoch Mambia? Amesoma pale SJMC.
Nilikuwa naye darasa moja.
Yeye alikuwa darasa la mbele. Alikuwa anaitwa Enoch Mambia, alikuwa anaandika gazeti moja, alikuwa linaliita pale shuleni kwa kuna gazeti, alikuwa analiita Mambia FM kama sikosei. Kwa hiyo jamaa akawa amemaliza, alipomaliza form 6, kwa hiyo gazeti kawa anatakiwa mtu mwingine awe analiandika. So na mimi nikalichukua. Sasa nikasema hivi gazeti sitaliita Mambia, nikalibadili nikaliita Opa News.
We.
Kwa ile gazeti sasa kwa ile gazeti ndo likakua yani Opa News, Opa News, watu wakawa wanaipenda sana.
Kuza brand. Na shule yenu ilikuwa kishua aje hadi mna magazeti? Mnasoma wapi wenzetu?
Unaona, kwa hiyo gazeti likawa kubwa, kwa watu wakaanza Opa, Opa News. Kuna story nilikuwa naiandikaga pale, watu wakawa wanaipenda sana. Opa News, Opa News. So yeah, mpaka sasa hivi nikaona
Ulivyosema kuhusiana na nani?
Mpaka leo.
Kuhusiana na kuwasimulia story hivyo, kuwasimulia movies, umenikumbusha mimi pia shule, unajua nilikuwa nawakalisha watu, unapigisha story. Labda hiyo ni kati ya kitu ambacho kinamwandaa mwandishi wa habari, yaani mtu ambaye anakuja kuwa media personality. Hivyo ndo vitu vyake. Mimi walikuwa wananiuliza story, mjini kuna story gani? Nini? Nawapa habari.
Hapa story.
Kipindi hicho Diamond na Wema sijui nini nini, hizo entertainment.
By the way, niambie wewe kwa nini, like when did you come to realize kwamba you want to be a journalist?
Mimi bana, ilikuwa 2016. Kuna radio nilikuwa napenda kuisikiza sana inaitwa Choice FM. Pale walikuwa wanafanya Idris Sultan, Gzebest na Feza Kessy. Sasa walipokuwa wanaongea ongea, mtu ufanye unachokipenda, si passion yako, fuata passion. Mimi kijiangalia wanachokifanya ndio ninachokipenda. Basi uzuri nikaja kuwa na ushikaji na mmoja kati ya watangazaji wa kile kipindi. Nikawa namuuliza uliza maswali, nikitaka yafanyaje, nikitaka kusomea hiyo kozi inakuaje, akawa ananielekeza hivyo, nikajikuta nimeenda kusomea kitu ambacho ninakipenda sasa. Maana mwanzoni nilikuwa sijielewi nataka nini. Wewe ilikuwaje?
Mi to kuwa journalist, kusoma uandishi wa habari. At first niliwahi kuwa na mawazo, actually hayo ni mawazo yangu mpaka sasa hivi. I used to have this dream, like not used until now. I want to become a billionaire.
Okay. Ah, billionaire Opa.
Zamani hata darasani mwalimu alikuwa zile shule ya msingi nini, kindergarten huko, mwalimu akikuuliza unataka kuja kuwa nani, mimi naambia I want to be a billionaire. Someone very huge, like dunia nzima. But nini kitanifanya niwe billionaire? Nikakosa, ninakosa cha kusema kwamba kwa sababu you can't become billionaire without knowing, like it has to be something ambayo unakifanya kitakufanya wewe billionaire.
Kitu cha kufanya.
Kwa baadaye wakati naanza shule nikawa natamani kuwa daktari, nikawa natamani kuwa dokta. Baadaye tena nikawa naonaga mapolisi, nikawa natamani kuwa polisi.
Na mimi ndo nilikuwaga hivyo.
I wanted to be a police.
Ukiona sijui traffic.
Nikiona traffic inavutiwa yale mavazi nini.
Wamevaa, wamependeza.
By that time like police ilikuwa big deal. Nowadays, like of course until now it's a big deal, but ilikuwa career ambayo ilikuwa inaheshimika sana.
Sana.
Unaona? So nilikuwa natamani niwe engineer tena, Mara doctor.
Mara doctor. Una mama.
Lakini kadri unavyozidi kusoma masomo ya physics huko yananipiga mbali, kwa hiyo naona haya mambo sio. Umeona? So mimi nikawa nasoma kwa kufuata flow tu, yani nikafika mpaka shule, yani mpaka nafika advance nilikuwa sijui kwamba nataka kuwa nani.
Unataka nini?
Umeona? Lakini wakati nikiwa nipo shule kuna watu walikuwa wananiambia kwamba Po, unajua kuvaa vizuri sana. Watu wananiambia Po. Sasa watu wakiwa wananiambia hivyo, swali linanijia akilini kwamba maybe I have to be a fashion.
Hiyo kweli. Fashion.
Umeona?
Walai.
Watu wananiambia Po, unajua kuvaa vizuri sana, wananisifia nini. And then nikikaa nikituliza, like why am I studying? Like nataka kuwa na like Nikasema fashion, lakini labda niwe fashion, unaona?
Fashion designer ama model.
And then kuna kipindi nilikuwa naimba, mimi nilikuwa na rap.
Acha basi.
Wakati niko primary nilikuwa na rap.
Rap. Rap tuone.
Nilikuwa na rap.
Hamna kitu hapo.
Nilikuwa na rap mpaka nikasema maybe I have to become a musician.
Ah, wapi. Ai,
Baadaye
wamefanya vitu vingapi?
babu yakatoka. Baadaye nikaanza kudance.
Okay.
Nikawa na dance sana.
Na kudansi yako ukawa unapatia.
Nilikuwa na dance. And mind you, unamfahamu Azaboy? Azaboy mimi nimesoma naye shule.
Ah, Azaboy huyu mpumbavu.
Huyu mpumbavu sana.
Kumbe.
Okay. Kwa hiyo Azaboy mimi nimesoma naye, alikuwa yuko Azaboy alikuwa yuko darasa la mbele yangu. Sasa Azaboy alikuwa na rap sana, alikuwa anaimba sana. Umeona? Alafu mimi wakati huo nilikuwa niko dancer, nilikuwa na dance.
Kwa hiyo rap dance.
Azaboy alikuwa anaimba sana, usione vile alikuwa anaimba sana.
Acha basi.
Jesus.
Kweli.
So Azaboy alikuwa na rap sana. Alafu Azaboy alikuwa ni anafanya vizuri sana darasani. Alikuwa ni kipanga yule jamaa. Like that guy, he was a genius since day one, yani.
Wewe, acha utani.
He was a genius.
Mbona haonekani?
So by that time so anakumbuka hadi Azaboy alikuwa na kuna kipindi alikuwa ananifuata ananiambia, "Po, nifundishe some moves zile za kwa Jackson nini." Ananiambia nifundishe moves.
Kama namuona.
Umeona? So So akawa ananiambia hivi, umeona. So baadaye nikawa nawaza maybe should I become dancer, lakini baadaye hapana.
Dancer.
Ikaja tena kwenye movie. So unajua sasa swala la kuigiza shuleni. Mimi nilikuwa naigiza, umeona. Nakumbuka the last time naigiza ilikuwa ni movie, niko kwenye graduation ya form 4. As a boy akawa ni convince tukafanye movie fulani hivi. Ile movie ilikuwa ni nzuri sana yani, na nakumbuka nilipata credit nyingi sana, watu wakaniambia
Kwani ndio shule hiyo ambayo ulisoma na nani?
Na Mihayo? Hapana, Mihayo nimesoma naye advance. As a boy ilikuwa ni O level.
Ah, huko O level. Okay.
Yeah, so Alikuwa huko mkoani Katavi.
Ambayo ilikuwa ni wapi? Ah, ndio maana papenda Mpimbwe.
Mpimbwe huko. Kwa hiyo mimi nikawa na movies, sasa nikawa nadhani labda niwe mwigizaji, lakini baadaye nikaona no, I cannot do that. Sasa wakati niko advance sasa, kuna sifa ambayo nilikuwa ninaambiwa, kuna kitu ambacho nilikuwa naambiwaga toka muda mrefu sana. Watu wengi sana walikuwa wananiambia, yani toka nikiwa mtoto mdogo yani. Toka nikiwa mtoto mdogo kuna kitu ambacho nilikuwaga ninaambiwa sana na watu kwamba mimi nina sauti nzito sana. Sasa hivi sauti yangu imepungua, so kama zamani. Zamani Tangu nikiwa mtoto.
Wakati ndo inaanza. Acha
Tangu mimi nilikuwa mtoto nilikuwa na sauti nzito sana. Nowadays Of course nilikuwa naambiwa kwamba kadri ninavyozidi kukua sauti yangu itapungua.
Imepungua.
So by that time nilikuwa naambiwa na sauti nzito sana, afu sauti nzito, afu walikuwa wananiambia ni sauti nzuri. Nakumbuka kipindi niko advance Kuna wakati ambao madamu wangu mmoja hivi alisikia naongea akasema, na Madam Witi, shout out to Madam Witi.
Ya kusomea habari.
Madam Witi akawa ananiambia, "Oh, you have such a nice voice. You sound so nice." Yeah. Even my pastor, I remember siku nipo pastor wetu wa shule ya advance alinisikia nikiwa naongea akaniambia, "Hey, yule nani anaongea?" Akaniita akaniambia, "Man, you have such a nice good voice, man. You know," akaniambia, "you know you can make money through your voice." Akaniambia, ah, wakati huo mimi nachukua vitu vya kawaida. Umeona, kama nachukua ni vitu vya kawaida tu kwamba anaongea tu. So baadaye madam wangu huyo anaitwa Madam Winter akawa ananiambia, "Paul, you can be a journalist. You know you can be a good journalist." Akaniambia, ah, nikachukulia kawaida. Sasa pale shuleni nakumbuka kuwa kuna matukio hayo tunaona, kwa mfano kama nilikuwa naandika hiyo gazeti, nilikuwa na kwenye graduation, Nilikuwa nafanya hivyo vitu.
Yaani vitu vinavyo relate.
So watu wakaniambia, "Paul, you can do it, you can do it, you can do it." Especially my madam wangu akawa ananiambia, "Paul, you can be a journalist." So yeah, mpaka ikafika hatua Baadaye ndo nikaja nikaona okay, maybe I'm supposed to be a journalist.
Wakati unachagua sasa.
So
Na uzuri wa kuwa media personality, yani you can do, yes, unaweza ukafanya hivyo vitu vingine vyote, content creation, ukaigiza, ukafanya na vitu vingine tofauti na career nyingine. Wow.
So that's how I became a journalist.
Na historia yako ni interesting.
That's how I became a
Yes. Kumbe ndo mmesoma Mpimbwe.
Ila sio Mpimbwe.
Okay. Naelekea elekea naelekea elekea. So guys, tunaendelea kama ambavyo unaona, tunapiga story mbili tatu huku tunaendelea kuchora. Mimi mchoro wangu unakaribia kukamilika. Mchoro wa kwanza ukakaushwe.
Actually,
Yeah. Kwa hiyo Paul, ukiulizwa kati ya movies or social media, uta prefer kitu gani hapo? Yaani zitolewe movies ama zitolewe social media?
Ah, movies ziondolewe tu.
Social media ni kila kitu.
Sababu Social media inanipa ugali.
Ah, kwa kweli ndugu yangu, social media ni kitu kizuri kwa sasa, watu wanapiga mahela. Be rich or famous?
Come on. Kwanza mimi sasa hivi yani one of my prayer point it's validation. Of course validation is good. Validation is good, but kuna point ambao validation is not important. Kwa hiyo I chose, nitachagua kuwa tajiri.
Ah, okay. Kuishi town ama nje ya mji?
It depends. It depends. If I have money, I love, napenda maeneo ambayo yako peace, so nitachagua kijijini.
Ah, ah. Kweli?
But yeah, if kama niko na fedha, kama niko na fedha nitapenda yani most of time niwe na spend sehemu ambayo, mind you,
Kuspend ama kuishi?
Kuishi.
Kweli?
Kuishi maisha ya kijijini. Mimi nimekulia kijijini, nimeishi kijijini, nimekulia, it was very nice.
Jamani, mwangalie angalieni huyo mtu anayesema amekulia kijijini.
Of course, mimi tena mimi nimekuwa, yani mimi nimeishi kijiji kijiji kweli yani kijiji kijiji kweli.
Zile ambazo uko na shoot zile.
Yani unaona kama kuna video ambayo niliposti, hadi wewe ulikuwa unaniambia, "Paul, come with the content. That's my hometown." Wewe umeona ile kijijini jinsi palivyo?
Sio kijijini sana.
Ha? Hey, pale kijijini kijijini kweli yani. Yaani kule kijijini kijijini kweli yani. Kijijini kijijini kweli.
Sasa hujakaa sana, si umeenda enda shule wapi?
No. We, mimi nimespend more than yani more than nine, like miaka kama 10 na ngapi? Almost miaka kama 19 niko kijijini.
We.
Mimi nimekuja mjini kwa sababu ya shule.
Okay.
Yeah, nimekuja mjini kwa sababu ya shule. So mimi nimespend most of the time nikiwa kijijini.
Kwa sasa hivi bora uishi town.
Of course nitaweza kusema hivyo kwa sababu ya unajua dunia inabadilika nini, lakini mimi maisha yangu nikiniuliza best moment of my life ni wakati nipo kijijini. That was my best moment in my life.
Okay.
Yani maisha ambayo nimeishi kijijini ni maisha ambayo yalikuwa ni mazuri sana.
Ndio ilikuwa mazuri.
Ndio maana mimi nakumbuka for the first time nimekuja Dar es Salaam, nilikuwa niko na marafiki zangu, tumeenda kwenye birthday fulani. So wakati tunaenda nikakutana na binti anavuta sigara. Nilishangaa sana mpaka watu wakaanza kunicheka.
Binti. Wewe ulikuwa hujawahi kuona binti yani?
Eh, binti mtoto mdogo. Mimi maisha yangu yote nilikuwa mimi nimezoea kuona watu wanaokunywa pombe kwanza ni wazee.
Watu wazima.
Wale wazee sio ulikuta mbaba sio na miaka mingapi, yani wale wazee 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 kweli wale. Mimi ndo maisha ambayo nilikuwa nimeyazoea kule kijijini. Yani mzee ndo anakunywa pombe, ndo anavuta sigara. Lakini nimekuja mjini nakutana na binti mdogo anavuta sigara, binti mdogo anakunywa mapombe haya makali.
Binti mdogo.
Nilishangaa sana. Unaona? Alafu maisha yale ya unajua utu kule kijijini, maisha ya utu ni mengi sana, yani yalikuwa ni kwa ukubwa sana, yani ujamaa ni mwingi sana kuliko na huko, kuliko huko mjini.
Yeah. Ujamaa. Kuliko mjini hapa watu kila mtu na maisha yake.
Kikweli sijui ninachokichora kama nimekipatia. I don't know. It's a very simple drawing, but I don't know.
Unaangalia kwenye simu?
No, I'm not even looking at it so much.
Naangalia kila na nakosa.
Ila wewe umechora mchoro mzuri sana.
Unavyoona huko nyuma?
I can see. I can see.
Nimetry.
Unaona? So here there is something here.
Nimetry.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to you now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to you now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to you now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to you now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing, do nothing at all. So what if you're stupid and you know it's nothing wrong. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love.
Tuendelee na maswali na majibu.
Kwanza tukawa tumefikia wapi?
Nilikuuliza how did you get to know me?
Ah, okay. Mimi nikufahamu wewe kupitia kwa sababu nilikuwa nakuona ulikuwa unachakalika sana.
Uliniona.
Wewe ulikuwa ni mtu wa media sana, redioni, TV. Umeona, alafu nilikuwa nakuona pia unatengeneza content. Kuna wakati nilikuwa nakuona unajirekodi, alafu mimi nilikuwa napenda sana hayo mambo. Umeona, so Nikamuuliza Robert Mihayo. Anaitwa nani? Glory wa Njombe.
Robert anapenda kusema hivyo, sijui Miss Njombe.
Glory wa Eh. Ah. Oh, pale ndipo nilipokufahamu.
Ah, yeye ndo akaniambia huyu naye anafanya nani? Anafanya YouTube. Eh, kumbe ulikuwa kumbe tungefanya video nyingi. Tulichelewa kufahamiana.
Tulichelewa tu kufahamiana.
Wakati ndo namaliza afu na mimi ndo natoka pale. Sio mbaya.
By the way, wewe umefahamianaje na nani?
Na
Na Eric, Friends of Jesus.
Ah, Eric mimi ni classmate, yani tumesoma wote Pale pale.
Chuo pale. Pale chuo. Ila yeye akaamua kuacha. Eric, kwa nini umeamua kuacha chuo kwanza, Eric?
Unajua hajaacha. Yaani Eric ndo yani alisoma hadi mwisho.
Au karudi mpaka sasa hivi?
Amesoma hadi mwisho afu akaendelea degree nani.
Ah, Tumaini.
Alienda Tumaini, yes.
Ah.
Kwa hiyo Eric ya shule kwanza, mzee wake alikuwa anamwambia wewe lazima ulete lile bati linaitwa degree. Kwa hiyo anatania anasema yani hata nikienda Amazon College imradi tu nipeleke nyumbani degree ya. Kwa hiyo nimesoma naye classmate Eric Joe anafanya vizuri pia Sana sana.
Eric. Yeah, he's a good person. He's a good man.
Mtu na nusu. Yeah. Swali lingine ambalo unatamani kuniuliza? Maswali hadi yanaisha jamani.
Hongera sana. Actually sio swali. Nataka tu nikupongeze.
For what?
Umekuwa mpambanaji sana. Been watching you several times. Nikuona umempa babako zawadi.
We, kumbe unaangalia.
Naona umempa babako zawadi. I was like, oh, this is so nice.
I'm trying.
It was very nice. And also nikaona wakati umeshare sasa hivi umehama, umeenda kujitegemea sasa.
Sijaanza. Sijaanza kujitegemea.
Hujaanza?
Sijaanza.
Niona kama vile umehama, eh?
Hamna.
Okay.
Yaani ni pale pale tu nimepabadilisha nyumbani.
Ah, umefanya progress. Yeah, that's achievement. Mi kuna mabinti ambao waga nawaangalia na fly sana na wewe ni miongoni mwao. Mwingine pia Catherine.
Wow. Catherine napenda growth yake.
Yeah, Catherine, she's doing wonders.
Unajua wote tuliokuwa pale tumebadilika saizi.
Yeah, walio wengi sana na push. Yeah.
Tume glow.
Mna push sana kwa
Catherine sijui YouTube yake naye anapush ama ameacha sasa hivi amefocus na bongo.
Nadhani sasa hivi Yeah, amefocus na bongo.
Ila sio mbaya, anafanya vizuri sana bongo.
Yeah, she's doing great.
Wow. Miayo hivi ndo anaendelea na takwimu.
Miayo yeye haishaacha sijui.
Wakati yeye unajua ndo yuko mbali ana numbers.
Sasa hivi
Kwa tunatamani kweli kwa
ashakamatwa na watu wa serikalini sasa hivi.
Yuko busy.
Yuko busy.
Sio mbaya. Levo anaendelea kubeti.
Levo na beti. Levo is my guy. Like, okay, me I have people and I think of them, I feel very, very grateful. And Levo Cats is among of them. And nikiwa namfikiria Levo Cats huwaga Na fly sana, nacheka.
Unacheka. Vituko.
Ni mtu ambaye ana vituko sana. Ni mtu ambaye like crazy, he's very crazy. And I love, like, he's my friend, even though hajawahi kukubali kwamba he's my friend.
Kweli.
He's my friend. I truly appreciate his presence in my life.
Levocatus. Hatari. Anafanya vizuri pia jamani.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to you now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to you now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing, do nothing at all. So what, so what? If you're stupid then you know it's nothing wrong. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love.
So guys, kama unavyoona tumepiga story, tumechora, sasa tumemaliza. Kila mtu amechora mchoro wake na tulisema kila mtu ataonyesha meaning ya mchoro wake.
Na ni kwa nini amechora huo mchoro?
Eh.
So utaanza na wewe mwenyewe. Let's show us what you got.
Au tuonyeshe kwa pamoja, alafu kila mtu ataelezea.
Yeah. Alafu kila mtu, alafu guys, naomba mtuambie ni nani amechora mchoro mzuri.
Eh, ah, mine.
Yeah. Come on, this is mine.
Oya, mi nimechora vizuri.
Yeah.
Wewe umechora Bible ni simple, ni kitu.
Bro, it wasn't easy.
Ona?
Haikuwa nyepesi, inaonekana ni nyepesi lakini haikuwa nyepesi.
Yeah.
Ilitumia nguvu, muda, akili, alafu idea, the idea.
Eh. So, mimi kwa nini nimechora hivi?
Haya.
Nimependa tu picha, nimeiona Pinterest, nikapenda namna picha ilivyo, nikajua nitatoa kama ilivyokuwa. Alafu kuna vipepeo hapa. Mimi ni kipepeo kwa sababu mimi ni kipepeo napepea.
Nice.
And you?
So mimi kuchora mchoro kwanza, yani ilivyokuja idea kwamba kila mtu achore kitu afu atakielezea.
Eh.
Imekuja idea, yani nimefikiria mtu ambaye nampenda sana.
Ah,
Mtu ambaye nampenda sana.
okay.
Nimefikiria mtu ambaye nampenda sana ulimwengu huu, ambaye ni bibi yangu actually, bibi yangu.
Sagodi. Ah, okay.
So kwa nini bibi yangu? Kwa nini bibi yangu alafu hii Bible, hii ndo zawadi ambayo alinipaga bibi yangu wakati naanza chuo.
Ah. Okay.
Alinizawadia Bible, akaniambia.
Akasema umtangulize Mungu unapoenda chuo.
Yeah. So nimechora hii Bible because of my grandma.
Okay.
So bibi, I love you.
Kwa unaiweka pipo.
Hii nitaipeleka kwa sababu ni nzuri sana. Kwa hiyo mnaonaje jamani, haifai kukaa sebuleni.
Ila ni nzuri sana.
Ni nzuri sana.
Nzuri sana.
Yeah, it looks nice, man.
Hata yangu ni nzuri, mbona unitii moyo?
Ah, kwako hapana.
Ah.
But it looks nice. Ya kwako pia inaonekana
Nzuri, yeah. Rangi zimekaa vizuri. So, na mimi nitaiweka chumbani kwangu.
Mimi nitaiweka sebuleni ili kila mtu akiingia sebuleni hapa aione.
Akiuliza, hii nini ni?
Akiuliza, "Umenunua wapi?" Nimenunua. Ambia hii nimenunua California.
Kumbe kachora mwenyewe.
Kumbe nimechora mimi. Kwanza tawaambia nimechora mimi.
Yeah.
Guys, mama mnasemaje?
Tupeni kazi.
Tupeni kazi.
Mnaona kwamba tuna vipaji vingi, sio kutangaza tu, sio kuvlog tu, tunaweza kuchora pia.
So we are finished now.
So guys, bye bye. Thank you so much for watching our video. Hope umeenjoy.
Subscribe, subscribe.
Ukitaka nyingine kama hii unaweza ukatuambia, tunaweza tukafanya tu, au sio?
Yeah.
Bye bye.
Thank you.